Habari zilizotufikia hivi punde, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali kama ifuatavyo. Amemteua Anthony Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Mtaka alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amemteua Zainab Telack kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Telack alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na anachukua nafasi ya Godfrey Zambi ambaye amestaafu. Amemteua mhandisi Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Luhumbi alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Amemteua Juma Homera kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Homera alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Amemteua Martin Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Shigela alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga na anachukua nafasi ya Loata Ole Sanare ambaye amemaliza muda wake. Amemteua Meja Jenerali Marco Gaguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Gaguti alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na anachukua nafasi ya Gelasius Byakanwa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amemteua Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Pia amemteua Abubakar Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Kunenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya mhandisi Evarist Ndikilo ambaye amestaafu. Amemteua pia Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Mkirikiti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Joakim Wangabo ambaye amestaafu. Kumradhi, nitarudia hapo. Amemteua Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kabla ya uteuzi huo, Mkirikiti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Joakim Wangabo ambaye amestaafu. Pia amemteua Dr. Binilith Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mahenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Dr. Rehema Nchimbi ambaye amestaafu. Rais Samia Suluhu Hassan pia amemteua Dr. Philemon Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua John Mongella kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Mongella alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Pia amemteua Ally Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Hapi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Amemteua pia Adam Kigoma Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kabla ya uteuzi huo, Malima alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Pia David Kafulila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kafulila anachukua nafasi ya Idi Kimanta ambaye amestaafu. Amos Gabriel Makalla ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Makalla anachukua nafasi ya Abubakar Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Rosemary Senyamule ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, anachukua nafasi ya Robert Gabriel ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Queen Cuthbert Sendiga ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa na anachukua nafasi ya Ally Hapi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Brigedia Jeneral Charles Mbuge ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na anachukua nafasi ya Meja Jeneral Marco Gaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Bi Mwanamvua Mrindoko ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi na anachukua nafasi ya Juma Homera ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mwingine aliyeteuliwa ni Steven Kagaigai na anakuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Kagaigai alikuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anachukua nafasi ya Anna Mghwira ambaye amestaafu. Mwingine aliyeteuliwa ni Brigedia Jenerali Wilbert Augustine Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Anachukua nafasi ya Christina Mndeme ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Omar Tebweta Mgumba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe na anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ambaye amestaafu. Makongoro Nyerere ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Anachukua nafasi ya Mkirikiti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Aliyeteuliwa mwingine ni Tobias Andengenye ambaye yeye anakuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma na anaendelea na wadhifa huo katika mkoa huo huo wa Kigoma. Marwa Mwita Rubirya ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe na anaendelea na wadhifa huo katika mkoa huo huo wa Njombe. Rais Samia Suluhu Hassan pia amefanya uteuzi wa watendaji wakuu wa taasisi zifuatazo. Amemteua Balozi Joseph Edward Sokoine kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Balozi Sokoine anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Ibuge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Nenelwa Mwihambi ameteuliwa kuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anachukua nafasi ya Stephen Kagaigai ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mwingine aliyeteuliwa ni Dr. Edwin Mhede ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa wakala wa mabasi yaendayo haraka UDART, na Dr. Mhede anachukua nafasi ya John Nguya ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aliyeteuliwa mwingine ni Sylvester Anton Mwakitalu anakuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Bwana Mwakitalu anachukua nafasi iliyoachwa na Biswalo Mganga ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu. Joseph Pande ameteuliwa kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka DPP na anachukua nafasi ya Edson Atanas Makalo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Pia kamishna msaidizi wa polisi ACP Salum Rashid Hamduni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. ACP Hamduni anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali John Mbungo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo ACP Hamduni kuwa kamishna wa polisi CP. Pia Neema Mpembe Mwakalyelye ameteuliwa kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo tarehe 15 Mei mwaka 2021 na wataapishwa tarehe 18 Mei mwaka 2021 saa 9 kamili alasiri Ikulu jijini Dar es Salaam.